Nizungumze somo hili, jifungue mwenyewe, jifungue mwenyewe kwenye kamba, jifungue mwenyewe kwenye kamba za adui kamba za adui zinazokuzuia kusonga mbele. Jifungue, hakuna wa kufungua. Jifungue mwenyewe kwenye kamba za adui zinazokuzuia kusonga mbele. Jifungue kwenye kamba za adui zinazokuzuia kusonga mbele. Jifungue kutoka kwenye hizo kamba ambazo adui ameziweka kwenye maisha yako na zinakuzuia wewe kwenda mbele. Kila unapotamani kwenda, unakutana na kitu kinachokushusha chini. Juzi Jumapili nashukuru mhubiri wangu leo yuko wapi? Yuko wapi? Yuko pale. Ubarikiwe na Yesu sana. Umekuwa na watazamaji wengi sana sana sana. Wengi wamefurahi kwa sababu wakasema hii huduma lazima iendelee. Wanakuombea na Bwana atakuachilia hiyo baraka. Tunaamini watoto wetu hapa wengi tutawafanya kuwa watumishi wazuri, watakuja kuchukua nafasi nzuri ya utumishi. Jifungue kwenye kamba za adui zinazokuzuia kusonga mbele. Zaburi 119 mstari wa 61. Zaburi 119 ule mstari wa 61. Zaburi ile sura ya 119. Zaburi 119 ule mstari wetu wa 61. Mmoja aliyeona naomba nisaidie kusoma hapo. Tutakuwa tunahubiri tuko wawili, msomaji na mimi tutashirikiana. Kamba za adui, jifungue mwenyewe kwenye kamba za adui zinazokuzuia kusonga mbele. Katika utumishi wetu tulionao, adui hafurahii kukuona unavyofanikiwa. Kumbuka hilo jambo katika maisha yako yote. Kumbuka, hauishi peke yako. Upande wako wa kushoto ama kulia, yuko adui anayesimama akitamani akushushe kutoka kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo mara nyingi sana adui anatamani ashike hatua zako za kusonga mbele, iwe katika biashara anakushika hatua zako, iwe katika ndoa yako, iwe katika shughuli zako kiafya, iwe katika maisha yako ya kiroho. Haubadilikagi miaka yote tangu umeingia kanisani, haubadiliki chochote katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ziko kamba ambazo adui amezifunga, amekuwekea tayari kwa ajili ya kukutega mtego kwenye maisha yako. Zaburi 119 mstari wa 61.
Maandiko yanasema, kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako.
Kamba za wasio haki. Kuna kamba za wasio haki. Twende tusome mstari mwingine. Zaburi 140. Zaburi 140 mstari wa 5. Zaburi 140 mstari wa 5.
Maandiko yanasema, wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi.
Wenye kiburi wanafanya nini? Wametengeneza mtego. Hebu sema mtego.
Mtego.
Zamani kule kijijini kulikuwa na majani fulani njiani, akija hivi wanayafunga. Sasa ukaje mwenzangu na haraka haraka zako katika kutembea, unakwenda unakuta ile jani limefungwa pale, baba utajikwaa, utaanguka huko mbali. Maana yake nini? Amekurudisha nyuma. Kama ulikuwa umebeba mzigo wako, umetoka kusaga unga kwenye kikapu, utakuwa umemwaga. Kama utakwamba kibuyu chako umeangusha, kimepasuka. Kwa hiyo maana yake ni adui ametengeneza mtego njiani, ametengeneza, Biblia inasema hivi, wenye kiburi wamenifichia mtego. Mtego hautegwi hadharani, mtego unafichwa, mitego inafichwa.
Na wewe unajiendea, unajiendea hata huelewi. Kumbe njiani tayari watu waovu wameweka mtego wa kukunasa, na kitu kikubwa sana, wanatengeneza kamba, zile kamba za kutegea mtego. Kitanzi nilikwambia juzi, kitanzi ni kamba iliyofungwa ambayo kazi yake nini? Kwamba ukiigusa ule mtego ukifyatuka, ina uwezo wa kujifunga yenyewe, inajivuta na inakufunga, inakunasa katika jambo fulani. Sasa katika maisha yetu, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kimwili, katika maisha yako ya kiuchumi, kuna kamba zimefungwa. Wapi zinafungwa? Kwenye miguu. Kuna miguu ya watu. Tunapotamani kuendelea mbele, tunapotamani kusonga katika njia zetu, tunapotamani kufika mahali fulani penye biashara zetu, tunaweka mipango vizuri, tunaweka malengo vizuri, lakini ghafla malengo yetu hatuyafikii. Macho yako yanaona, lakini hatua zako hazifiki. Unanielewa ninachozungumza? Unatamani kufanya jambo lakini hauwezi kufanya jambo. Kwa nini? Kwa sababu miguu yako haiwezi kutembea. Kwa nini haitembei? Mahali fulani miguu yako imetegwa na kukamatwa. Turudi pale kwenye Zaburi, ile Zaburi ya 60 119 mstari wa 61, anasema kamba za waovu zimenifunga. Kuna kamba za waovu zimenifunga. Ukisoma Biblia inasema hivi, mkifungiwa utayari, miguu yenu, miguu yetu inatakiwa ifungiwe utayari. Ni kitu kinachokusaidia, ni kiatu kinachokusaidia, kiatu chepesi, chombo rahisi kinachofanya miguu yako iwe miepesi kwenda. Sasa badala ya kufungiwa utayari, umefungwa kamba. Kuna watu wengi sana, biashara zao, maisha yao, wanatamani kufanya jambo lakini wanajikuta, na wakati mwingine wanalia, wanatamani kubadilika, wanatamani kufika kiwango fulani. Kwa hiyo una mipango mingapi imekaa muda mrefu na haijafanikiwa? Una vitu gani ambavyo unaona kabisa mwaka huu hauvuki, lazima nikifanye? Na unaona kabisa unapanga mipango ili kwamba ikifika mpaka muda fulani nitakuwa nimefika hapa, nikifika mpaka muda fulani nitakuwa nimefika hapa, lakini haujaenda. Mipango ipo, kwa nini haufiki? Kwa nini hatufiki? Miguu ya watu imefungwa kamba. Kuna mguu umefungwa kamba. Pesa unaweza kuwa unapata, unatamani kununua kiwanja, unatamani kujenga, unatamani kuanza biashara, haujawahi. Unaweka mipango ya biashara, na wengine wanaanza biashara, wanakwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hana biashara tena. Akifanya kidogo imeharibiwa, hamna kitu. Maana hatua za biashara yake zimefungwa, imefungwa kamba. Anaenda hatua ya kwanza, anafunga mzigo siku ya kwanza, akifunga siku ya pili, akirudi hawezi kwenda hatua ya pili. Kwa nini? Kamba zimefunga miguu yake. Unasema nini? Nasema hivi, hata sisi wakati Mungu ananisemesha hivi vitu, niliangalia nikasema, Mungu, kitu gani kinaendelea? Tuliomba hayo mambo yanayohusiana na kanisa juzi. Leo nataka uombe kwa ajili yako mwenyewe. Kuna mahali gani? Kagua maisha yako, kagua, kagua njia zako, kagua mipango yako na malengo yako. Kwa nini malengo unayaweka lakini haufikii? Si kwamba hauna mipango mizuri, una mipango mizuri, umeandaa mipango mizuri, umeomba, lakini hakuna kilichotokea, haufiki mahali. Kuna mitego, mtego imewekwa katika njia zetu. Kuna wengine wameanza sasa hivi kazi, lakini kila akitaka kwenda mbele, kila anapojaribu kwenda mbele, anakuta kuna kitu kimemrudisha nyuma. Kuna hali ya kukata tamaa, unapoteza kila kitu. Paulo anasema mlipiga mbio vizuri, ulikuja Haufiki mahali unataka kufika? Adui anajua akikuacha utembee parefu. Unamjua ndama, ile ndama mdogo tuende kule kijijini, kuna kale kandama kadogo tunakafunga kamba, kanaruka, kitaruka kitaruka, kitazunguka mti, mwisho wa kamba. Shetani hataki kukuacha uende mbali, amefunga kamba zinakufanya unaridhika hali ulionayo na unasema hivi hivi inatosha. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hivi hivi inatosha. Hebu muulize hivyo ulivyo. Kamba ikisha kufunga, umerukia huku, umerukia huku, baadaye ndama anasema kama imeshindikana basi pia nilale. Analala wapi? Anarudi mpaka kwenye shina la ule mti ndo analala hapo. Kwa nini? Hawezi kwenda mbali. Mwisho umeshindwa. Kuna watu wameanza kukata tamaa. Kuna watu wameanza kufika mahali, wengine wanaanza kukata tamaa hata ya kuja kanisani. Wanaona kama maisha yao yamekuwa magumu kuliko maisha ya watu wengine. Nilikwambia kuna vitu shetani anajua. Yesu alijaribiwa majaribu matatu. Na ukienda kwenye bustani ya Edeni unakutana na majaribu matatu. Na Yesu akazungumza hayo akasema, msitafakari sana mle nini, mvae nini, angalieni ndege wa angani. Na shetani anajua. Hebu muangalie mwenzako, mwambie hongera, umependeza sana. Jamani, simpe na mkono, mwambie umependeza sana. Au mwambie bwana umependeza sana. Ehe, umependeza sana. Na shetani anajua kabisa unataka kupendeza. Na shetani anajua kwamba unataka kupendeza. Ile haja ya moyo wako, akishajua tabia za kibinadamu zinapendelea vitu gani, shetani anakaa upande huo. Kwa nini anashughulikia hayo? Kwa sababu anajua kabisa kwamba wewe ili kwamba uweze kufurahi na furaha yako kubwa sana, lazima unataka uwe na pesa. Na kisha kujua kuwa unataka kuwa na pesa, anakuonyesha pesa ziko nyuma ya nyumba hii. Na unaanza ukijaribu kufika pale, anavuta kamba, anakurudisha. Lakini hapo hajawahi kutega samaki. Mimi nilitega samaki na ndoano. Unaweka chambo pale, kile kindoano kiko hivi, unaweka kinyama pale, alafu una kamba yako uko nje ya ziwa, alafu unarusha, unaizungusha, unarusha, inaenda kutua kama kile kitu cha nyuma kule, alafu unasubiri, alafu kuna kitu fulani kinaelea hapa juu, kinaanza kucheza cheza hivi, nasema boy limeanza kucheza, huyo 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 huyo. Yeye kwa pupa zake na ujinga wake anameza lote. Utaona kile kilichokuwa kinaelea kimezama ndani. Unasema tayari imeingia kwenye 18 yangu, navuta unaletwa hapa. Ndivyo shetani anavyoweka vyambo kwa kanisa la Mungu. Anatuonyesha jinsi atakavyotutajirisha. Akamuinua Yesu mpaka juu ya kinara, akamuonyesha mambo yote ya dunia hii, akasema ukinisujudu nitakupa. Tunapotelea wapi? Kwenye mambo ya mwili, tukiacha mambo ya roho. Tunafungwa kamba zinazotuongoza kwenda anakotaka, kutembea kwa kiasi tunachotaka. Hatuwezi kufika, akili zetu zikishafungwa kamba haziwezi kufika kufikiri zaidi ya ile kamba alikotupimia. Kwa hiyo anakufunga kamba kama ya mita 100, akili zako zitakwenda mita 100. Kama ni mita 100 utazunguka hapo na ukaona imeisha, mita 100 imeisha, hakuna pa kwenda, unarudi kukaa chini yake. Leo ni kumwambia wengine hapa, nizungumza kunikwambia kitu. Haufungwi shingoni. Ukifungwa shingoni unaweza kufa. Kuna watu maisha yao ya kiroho hayabadiliki. Yaani tangu ameokoka, mafundisho ya kanisani, mafundisho hayajambadilisha.
Hakuzuii kwenda kanisani, unaenda kanisani, lakini haujawahi, haujabadilika, yaani maisha yako hayabadiliki. Kuna vitu vya siri ambavyo hakuna watu wanajua kwamba wewe unaviishi, lakini moyo wako unajua kwamba hauko sawa sawa. Unajitahidi uwe uingie kwenye maombi, unatamani uwe mtu muombaji, unatamani na mimi kama ikiwezekana nataka kufunga siku 3, na mimi nataka kumtafuta Mungu, lakini unakwenda siku ya kwanza hiyo hiyo kufika mchana umeshakunywa na maji na uji na ugali, nitafunga siku nyingine. Umefungwa kamba, mguu wako hauwezi kwenda mbali, utasigina hapo hapo, hauwezi kufunga. Utasema nitatoa zaka yangu, nitatoa wiki hii, mwezi huu nimeazimia kutoa zaka. Na kwa hivi mwisho mwezi unafika, unapata hela zako, au umefanya biashara umepata hela zako, unasema hivi, matatizo ni mengi, ila nikiipata nyingine nitatoa. Kwani utasigina hapa. Kuna watu wamefungwa kamba, hawavuki mahali. Kuna wengine wamefungwa kamba maofisini mwao, biashara zenu mnazoziona. Unatamani kama biashara yangu ikue. Mama Beni anatamani apate biashara yake, afungue frame au ina duka lake, lakini anatembeza nguo mbili mwaka mzima mpaka mwaka wa pili. Ana shati hizi, akiongezeka 4, baadaye mtaji wote unaisha, baadaye tena anatafuta anazipata tena mtaji tena, ndivyo maisha yake hayaongezeki. Wakati umefika ambapo hizo kamba za muovu lazima ziondoke kwenye miguu yetu, lazima tuhame. Tunasema hapana, kwa nini nimeuza? Kwa nini nimekuwa na kibanda hiki kwa miaka yote hii? Kwa nini nimeuza nyanya tangu mwezi wa 10 mwaka 1900 mpaka leo bado nauza nyanya, mpaka watu wananiita mimi muuza nyanya? Haubadiliki. Kwa nini? Je, nisikilize. Hata mimi naishi nyumba ya kupanga. Nimwambie mwenzako unaishi nyumba ya kupanga ya kwako. Zamani mhubiri wa asubuhi alisema hilo na mimi nimeona nimekuja hilo. Nisikilize. Mpaka mwenye nyumba anakusifia kwamba wewe ni mpangaji mzuri sana. Unasifiwa na mpaka mwenye nyumba anakusifia, kwa kweli huyu ni mpangaji mzuri sana. Huyu. Hata nikijenga nyingine, akijenga nyingine anakuja kumwambia, sasa sijui nimejenga nyingine nzuri zaidi, nikuhamishie sijui kule. Usifikiri ni sifa nzuri. Sio sifa nzuri. Hata kama una uzuri wote, hata kama unakaa hiyo nyumba bure. Nisikilize, kwa nini nikae bure? Utakaa hapo penye bure mpaka lini? Kuna kamba imekufunga, hauna mawazo ya kusema kwamba lazima siku moja nitoke hapa. Lazima siku moja nitoke hapa. Akili hazifikiri. Naogopa kitu cha bure. Mwangalie mwenzako, mwambie ogopa kitu cha bure. Mwangalie usoni, mwambie ogopa kitu cha bure. Wewe ukitaka tu ukikohoa tu chai, ukikohoa sukari, hautatafuta vya kwako, utanyimwa. Na ukinyimwa unafunguliwa kamba, ili wewe na akili ya kufikiria kwa nini napata bure. Ukiona unapata vitu bure, jiulize kwa nini naishi bure. Kama ufikiri kwa nini naishi bure, kuna kamba imefungwa kwenye mguu wako hauelewi. Unasema nini? Iko damu ya Yesu Kristo ilitufungua na kutuweka huru kabisa.